Tuambie, mchezo wa pili mnapata ushindi mkiwa nyumbani, ilikuwa mechi ya namna gani, lakini pia ugumu wa Mauritania?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Kwa kweli ilikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi kwa sababu wenzetu walikuja kwa ajili ya kujimaliza, sababu mechi ya mwanzo walipata matokeo mazuri. Lakini kwa umoja wetu na ari yetu ambayo tupo nayo, kwa hamasa ambayo anatupa Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata matokeo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kushinda mchezo wa pili mfululizo ina tafsiri gani hasa? Sasa hivi Tanzania tunaongoza kundi tukiwa na alama 6.
Tafsiri kwanza tunaweza. Yaani tuamini kwamba tunaweza. Uwezo tunao. Kikubwa tu ni kuongeza jitihada, lakini pia kuwa kitu kimoja wakati tunapokuwa uwanjani, lakini hakuna nguvu kubwa kama ya mashabiki ambao wanatupa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru mashabiki, wasichoke, wajitokeze kwa wingi. Sisi tupo, tutawakilisha vizuri kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Bacca, kadri ambavyo dakika zilikuwa zinaenda, mlikuwa mnahisi mna deni kubwa zaidi kwa mashabiki ambao wamejitokeza kuwapa support hii leo?
Ya, kuna wakati tuliamini hivyo, lakini huu ni mpira, chochote kinawezekana kutokea. Kwa hiyo tulikuwa hatuangalii tu kushinda, pia tulikuwa tunajaribu kuzuia vizuri tusije tukaruhusu sisi goli, sababu unapo attack mara kwa mara unakuwa unatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na umakini huo, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumepata kile ambacho tulitarajia.
Zimesalia mechi mbili. Mchezo wa Jumamosi mnautazamaje pia pengine kupata alama 3 na kujiweka nafasi nzuri zaidi kwenye kundi letu?
Ya, nadhani hicho ndio kitu cha muhimu na ni kitu cha msingi kwetu sisi kuhakikisha mchezo unaofuata kupata matokeo mazuri na kujiweka katika nafasi nzuri katika group.
Neno kwa mashabiki kwa
Neno kwa mashabiki, kwanza nashukuru sana, waendelee kujitokeza, si Simba, si Yanga, si Namungo. Kwa kweli wajitokeze, kwa kweli hii ni timu yao na pia wajiproud kwa timu yao. Sisi tupo, tunaweza kupambana kwa wakati wote. Inshallah. Asante sana.